Kwenye mambo mengineo, na leo nitakuwa mtangazaji.
Salamu
Waalaikum salam.
Karibu sana, leo ikiwa ni Aprili 2, Jumanne nzuri kabisa kwa mwaka 2019.
Waalaikum salam.
Watu ambao tayari mwezi umeshaangalia tayari wachache, lakini wengine ndio kwanza tunazisubiria subiria.
Bismillah rahim. Humu ndo tunaunga waya zetu kama unapata kuona, ili kuunganisha na redio yetu ambayo ni hapa, ili kupata kazi mp3 kifanye kazi. Na redio yetu hii speaker na pembeni ni short tunaacha hapa hapa wetu ambao usafiri ni kwenye speaker naenda katika redio hapa kwa nyuma kwa hapa unapata kuona, ndugu mtazamaji, kazi yetu inakuwa iko hiyo. Chao, endelea kufuatilia video zetu.
Babu wewe.
Fresh.
Kila nikija ipo.
Nipo mwana, nakosa muda itakuwa.
Kuna mtu amekaribishwa kwanza kufika, alikuwa kijana mdogo mdogo mdogo, Bichuchu Juki, naye kafika, anashirikishwa katika plani hii. Mida na kwa macho yangu kabisa, hata hisia zangu mwenyewe zinanipelekea kwamba Pepe bado yupo. Siamini kama Pepe amekufa. Hisia zangu
Zao hizo chokola sijui Wahindi sijui nani tunapopata kwa hizo ndio hoiti wetu mpaka leo. Sasa ndio mzimu wangu mimi mwenyewe mkubwa, ubovu wake huo wanangu sinya hapo bonyeza hapo kaunguza. Unaona?
Ikifika mwili mtafanya kazi. Lakini sisi wenyewe sisi ni sasa kama wanatoka na vipaji kama ni kuendeleza. Hii miti yote hii ya dawa yote hiyo watu wanaotibiana hii. Hii ni kuyayusha tu ukapata maji basi. Yale maji wewe unaboresha tu yale.
Unajua Marekani alipompiga Mrusi pale, alipotanganyika taifa la Urusi. Sasa pale palikuwa na wataalamu wengi wa silaha. Ushafahamu? Kwa pale ilipotawanyika ile taifa la Urusi, ye Marekani wale wataalamu wakawakumbatia, akawachukua, akawahifadhi.
حملته فانتبذت به مكانا قصيا فأجاء.
Ushafahamu? Kwa hiyo Marekani ye anaboreshwa anakuja na silaha.
Sasa.
Ushafahamu?
Kama yuko msikilizaji.
Sasa na kumbe mimi nasema si wewe kusema kama kitu.
Wewe unajua.
Pwani ndo napenda unavyokigongesha zalia watoto toka.